Kwani shida ni nini jamani? Oh.
Kijiko, mambo?
Vipi dada? Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Safi kabisa.
Za siku?
Safi.
Kijiko, sina muda wa kupoteza hapa. Nimekuita hapa, nahitaji nikupatie kazi. Nahitaji unichunguzie mume wangu Dizi kama ananisaliti. Nitakupatia pesa yoyote unayohitaji.
Mimi sihitaji pesa yako. Ukweli ni kwamba mpenzi wako na George anakushika.
Unasema? Unasema?
Unataka ujue ukweli? Ukweli ndio huo. Kama nivyo, wakati mwingine utanitafuta.
Kijiko.
Nishakwambia tayari.
Kijiko.
Utanipata.
Asante.
Shem, shemeji. Shem, mbona sura yako inaonekana na huzuni hivyo? Shida nini?
Kiukweli mimi niko sawa, ila ni hali ya uchovu imepelekea niwe hivi.
Usijali, ndo maisha, sawa? Pole sana.
Kuna nini sasa?
Hivi kweli maswali niliyokuwa najiuliza kila siku, leo ndo nimepata majibu yake. Sikutegemea. Hizi anakosa nini kwangu? Mbona mimi namjali mume wangu fanyia hivi? Kwa nini? Nimemkosea nini? Kosa kumpa mapenzi yangu mimi, kumwamini mume wangu ndo shida. Bora nife, bora nijiue. Siwezi kuishi na mwanamume wa design hii mimi. Naumia, naumia.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Hizi kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi,
Usifanye hivyo, nakuomba usifanye hivyo mali. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Mali, usifanye hivyo.
kaa mbali na mimi.
Usifanye hivyo, shida nini lakini?
Wewe ni shetani. Mwanamume sahihi kwangu.
Nimefanya nini? Eh? Na kwa nini unafanya hivyo?
Dizi, wewe kunisaliti mimi kwenda kwa Jojo, unakosa nini kwangu?
Mimi sikusaliti.
Kosa langu kukupenda,
Sijawahi kukusaliti hata siku moja. Hata siku moja.
kosa langu kukupenda.
Usifanye hivyo, nakuomba usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Sawa. Nakupenda, nakupenda. Na sijawahi kukusaliti hata siku moja. Sawa. Hata siku moja sijawahi kukuchiti. Usikie tu. Basi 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 usilie.
Hapana.
Basi usilie.
Leo mbona mbaya hivi?
We, kwa Mama Juma ndo nimenunua, hata kujishaua. Siku zote tunakulaga huu wewe.
Sawa. Dada, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kwa mfano ikitokea ex wako akawa na mahusiano na mtu wako wa karibu, je, mahusiano yao utakubali?
Nitakubali. Mimi nishaamua kumove on, nikiamua kumove on nisha move on. Au?
Kweli?
Kweli. Vipi?
Una uhakika?
Na uhakika vipi? Mbona unauliza maswali?
Hamna kitu.
Wewe tena.
Kweli hamna kitu.
Asapika boko boko na leo nikuonyeshe show.
Baby, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi unanipenda kweli?
Sana. Sana.
Sasa kama unanipenda, kwa nini unapenda kuniumiza umiza?
Sasa mimi nakuumizaje? Wewe mwenyewe yani una hasira za haraka.
Sio hasira, tatizo mimi nina wivu.
Sasa wivu ndio wivu, punguza kidogo basi.
We, naanzaje kupunguza wivu kwa mwanamume wangu ambaye nampenda mume wangu?
Ah, ngoja. Ngoja kidogo.
Sawa.
Bye. Vipi?
Poa.
Sema nini? Natoka kidogo nafika kule juu kwa rafiki yangu.
Umeanza hapo mambo yako.
Hamna. Sema nini? Nakuja na zawadi hata usijali. Yeah.
Ila nikwambie kitu mume wangu.
Niambie.
Usichelewe kurudi.
Sasa hivi tu. Naenda kumuona afu nageuka.
Usichelewe kurudi.
Usijali, usijali.
Ah, sawa. Nisalimie.
Vipi mlembo? Ase, upo? Mambo. Sasa kuhusu swali langu ile vipi? Umefikiria fikiriaje bwana?
Usijali. Kuna kazi nataka nikupe.
Nataka nini? Umesema unataka kunituma? Kuhusu nini?
Nataka nitume sehemu.
Wapi hapo?
Kwa Chris.
Chris? Chris yule mapenzi?
Huyu huyu.
Ase, kuhusu nini?
Mwambie na shida naye. Sema mwambie tukutane kwenye ile barabara pale juu.
Haya.
Poa, vipi? Umefuata nini kwangu Dize? Hivi Dize, unadhani duniani kuna siri ya watu wawili? Kitu gani ambacho unakuwa unakifikiria? Kwamba mambo yataisha baina yenu watu wawili? Eh?
Ah, Chris, wacha masiara basi. Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja tu rafiki yangu. Na hili neno rafiki yangu nalifuta kuanzia leo. Ninachoomba kuanzia sasa mimi na wewe mahusiano ya urafiki kati yangu mimi na wewe basi.
Hapana. Kwa nini?
Tafadhali. No, Dize, tafadhali.
Poa mwanangu.
Ah, Chris mapenzi. Ah, vipi bonge la mtu bwana? Ah, ya lazima unanenepa sasa hivi, vipi maisha mazuri.
Yaani leo nimekuja na upya yenyewe sio ile ya zamani bwana. Mbona uko kimya? Eh? Sasa hata unanenepa.
Sikiza, wewe shida yako nini? Sikiza, shida yako nini?
Sina shida bwana, mimi nakwambia nimekuja na nyingine, nataka nikwambie bwana. Mbona hivyo?
Ngoja nikwambie kijiko. Yaani leo sihitaji chochote.
Ah, sikiliza kwanza, sikiliza.
Sihitaji kuambia chochote. Sikiza kijiko. Naomba uondoke.
Ai, yaani Mr.
Tafadhali kijiko, naomba uniondoke, usizidi kuniharibia siku yangu.
Mapenzi. Ai.
Umeshaashwa eh?
Ai.
Mimi ningie ndani, nikitoka utanieleza.
Wewe kijana wako, nitakuonyesha hii.
Ngedere wewe.